Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna picha zikimuonyesha Zari akiwa pamoja na baba yake, na kwa namna moja ama nyingine tunaona alikuwa nyumbani kwao, wanalima, walikuwa wanavuna viazi, na tunaona hapa kuna kahawa, tunaona migomba kule, tunaona ni beautiful place. Kwa kweli iko ni sehemu nzuri sana. Sasa inaonyesha kabisa haya ndo mazingira nyumbani kwao Zari, na akafika tayari, na unaambiwa kabisa kwamba mambo ni mengi. Sasa kwa jinsi inavyoonyesha ni kama Diamond ni kama yupo katika maeneo haya, kwa sababu tunajua ile show ya Young and Famous. Sasa Zari akaandika, after coffee I must be on the second biggest export from Uganda. Hashtag the Ugandan sauce. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba baada ya kahawa atakuwa katika biggest, inaitwa biggest export from Uganda. Sasa watu wakaja hapa waka comment, thank you you always for putting family first. Manake familia mbele. Mwingine sema you look good in anything, I wish you were in Kenya. You are a Kenyan, kwamba anawishi siku moja aweze kuwa Kenyan. Kwa hiyo zile ndoto za Zari pengine kuolewa na Diamond kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikatimia, kwa sababu tayari kumbe familia yake ipo. Na unakumbuka hata siku moja, kuna siku moja ambapo picha ikimuonyesha Zari akiwa pamoja na jamaa mmoja, inasemekana kwamba kuna movie, no, kuna harusi ambayo kwa naolewa. Sasa kumbe sio. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa kwamba Diamond ni kama kashapelekwa kule nyumbani kwao kwa kina Zari kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua kule South Africa na pale Uganda ni mbali kidogo. Kwa hiyo Tanzania na Uganda ni karibu. Kwa hiyo Diamond kwa namna moja ama nyingine inawezekana kama amefika pale na kwa namna moja ama nyingine kwenda kumtolea mahali. Na kama unavyojua ni kwamba Diamond na Zari watu wengi wanatamani sana kuwaona wakiwa pamoja, na ndio watu wanatamani sana mahusiano yazidi kuwa na nguvu tofauti na mengineo yoyote. Kwa mfano mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu tunaona kama hayana nguvu vile, hayana ukakasi ule ambao kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunauona kama Tanasha na Zari. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba Diamond ametua pale Uganda kisirisiri, na kwa namna moja ama nyingine taratibu nyingine zinaendelea. Haya, nimesema you are the best African woman I ever seen in my life. All the money you have and you still remember where you came from. Win win forever. Kwamba wewe ni mwanamke bora zaidi Afrika niliyowahi kumuona kwenye maisha yangu, na wewe licha kwamba umepata pesa nyingi sana, lakini unakumbuka ulikotoka ni wapi. Mwingine akasema kwamba Zari just being real like it. Mwingine akaandika kwamba my lady super beautiful gorgeous, mashallah, mrembo wa dunia nzima. Haya, mwingine anasema kwamba love you forever Mama T. Amesema love you Zari, you are such a good expression, daddy's princess. Haya, unaona kabisa kwamba yuko pamoja na baba yake. Uganda loves you queen, I personally love you with all my heart. Haya, amesema you look so nice in a village area, Zari big up mother. Kwamba kutokea kijijini kabisa, maeneo ya kijijini, hapa ndipo alipozaliwa Zari. Mwingine akasema what were his reaction. Mwingine akasema lovely Mama T. Mwingine akasema you're a hilarious girl who is in the garden. Na mwingine akaja hapa akasema like, iko vizuri, amekubali zaidi. Kwa hiyo hii kwa namna moja ama nyingine ni nzuri kukumbuka ulikotoka ni wapi. Tunaona yupo katika garden, tunaona anachuma kahawa, tunaona yupo na babake. Inaonekana kabisa pengine amemnunulia simu kwa mbali. Ndio hivyo. Baba akapata pale smartphone ya hatari sana, namshukuru mwanae. Na ndo kitu kama hicho. Na kwa namna moja ama nyingine ameonekana kufurahia maisha ya kwao, kwao nyumbani. Na hii inaashiria kabisa kwamba ameweza kukumbuka alipotoka ni wapi.
Lakini pia ni vizuri zaidi kwa sababu tunaona ni mtu ambaye ni maarufu, ni mkubwa Afrika Mashariki. Kurudi kwao sio kitu kibaya. Kwa sababu gani? Ni kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana haya bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hata timu yake kwa namna moja ama nyingine wanaweza kumposti akiwa nyumbani kwao, kwa katika kaburi la mama yake, akaandika bag up, yeah, akaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, visiting her mom's graveyard. Continue resting in peace Bi Halima. Allah grant Bi Halima Jannatul Firdaus inshallah. Amen ya Rabbi. Ehe, kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi. Tunaona anajaribu kupalilia na kutoa uchafu ambao upo katika kaburi la mama yake. Kwa hiyo Diamond kama amefika pale, na kama unakumbuka, unajua hili penzi la Diamond pamoja na Zari ni penzi ambalo ni rasili mno. Na unaona kabisa kwamba ni watu ambao hata Diamond afanye nini, akifika kwa Zari basi hawezi kuchomoa. Hawezi kuchomoa kabisa. Na hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond atafanya yote, lakini kwa Zari ni mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine ni mwanamke ambaye ni wa maisha yake, au sio? Na hata afanye nini basi hapo ndio amepiga break, au sio? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho, tunamuona yuko nyumbani kwao akiwa na msapoti babake, kamnunulia simu pale. Tunaona akiingia shambani akivuna hiki hiki na hiki. Kwa inawezekana kuna lolote ambalo linaendelea. Kwa mfano tunakumbuka hata meneja Diamond kuna kipindi aliweza kumposti Diamond pamoja na Zari. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond akijisikia basi huwa anatiba pale South Africa, na ni kwa siri kubwa sana. Yaani sio mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anaonyesha kabisa kwamba kama kuonyesha kwamba wako wamerudiana, au sio? Lakini pia hata Tiffah alishawahi kuzungumza kwamba kwa namna moja ama nyingine alikuwa kwa namna moja ama nyingine ni kama alikuwa anajaribu kuexpose mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond. Kwa hiyo Zari pamoja na Diamond ni kama mapenzi yao yalikuwa yako exposed, na baada ya kuwa exposed inamaanisha kabisa kwamba kila kitu kinaendelea vizuri. Kwa hiyo hata kuwa kwenye hiyo show ya Young and African, Young and Famous inaonyesha kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari ni kitu kimoja. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.